Abduction, narudia hii abduction yenye ilikuwa ya Nakuru ya jana. Jana tuliona kizaazaa pale Nakuru. Yaani jamaa, yaani sahii wanatumia, yaani wanakuja tu. Sahii hata sasa si ati wanakuja ile style ya kuja kama wame, yaani wao wanakuja wakichukuanga mtu akiweka kwa boot. Na mimi sasa naambia sahii manini, naambia sahii wana wa Kenya. Sahii nyinyi ni RDF, Raia Defense Forces. Sahii mkiona gari kama hiyo inakuja kama ile yenye ilikuwa Nakuru, hao watu kitu ya kwanza kama kabla mchome hiyo gari, chomeni hao watu kwanza. Juu sasa uwezo ukaniambia wewe uko na bibi na watoto, unaenda ku abduct mtu. Wewe unafikiri utaenda kwa usalama, ukirudi unarudi kama ni maiti. Wewe umetarget serikali ikulipe after abduction. Mimi hii abduction ya Nakuru hii nauliza, ana hao watu wana abduct kila county. Juzi tuliona Kakamega, huyo naye wakasema alipatikana kama ameupigwa na watu akatupwa kwa mto. Tumekuja huyu wa Embu, naye wamempigia simu kidogo kidogo, ndio hao wamemchukua. Watu wa bodaboda kama wangefuata, ndio akakuja akashika hao akachoma gari, na wenyewe wakatoka wakaachiliwa na maaskari wakaenda. Hii ya Nakuru wakafikia ni ile the same same mjinga yenye wanafanya na wakapata naye Nakuru, si kama hapa Nairobi. Wewe unashikwa hapa na mtu unawekwa kwa butu, watu wananchi wanakuangalia hivi. Sasa hii abduction iko ni abduction ni wewe mwenyewe kujilinda saa hii, na ule mwenye ako karibu akiona mtu anakuja na kuchukua, akuwa wa kwanza kupiga nduru, piga nduru. Na hata wewe ukuulize umekuja kunishika juu ya nini? Sasa unaona kama ule angejitetea, hao watu wangeenda na yeye. Na saa hii unajua, saa hii ukishikwa kama hujulikani mahali popote, wewe ni kuuawa direct. Na hii ni umwagaji damu ingine imekuja, wanachukua makosa. Mtu kama mimi, mtu wa media, unapata kama Citizen inaweza post kitu kama hiyo, ukuja media fulani inaweza post vitu kama, mbona hao watu wanakuja, mtu ametoa mali fulani na mwenye anafanya hizi vitu, mimi na I think huyu mtu hayuko hapa Kenya. Hao watu wenye wanafanya hizi vitu hawako hapa Kenya. Ni kitu mimi naona hii ni ile mtu amekaa tu mahali na robot na kompyuta, anafanya hizi vitu, anachora mtu, anaweka pale. Yeye vile anakuchora nini, robot iko tu ready, inangojea tu udesign. Vile unamaliza imeshaweka. Unakaa mtu umekufa, na wewe mwenyewe hujakufa. Hii ndio kitu inashindwa. Hata Ruto mwenyewe akikuwa anashika watu, watu wanaabductiwa na anajua vizuri. Yeye kitu ya kwanza, yeye hajakufa. Juzi niliona nani anaitwa huyu mwenye huyu nani huyu lawyer anaitwanga Danstan Omari. Mtoto kijana mwingine akaandika tu at RIP Ruto, rest in peace. Alishikwa. Huyo lawyer alienda tu mwenyewe akasema yeye hataki kufanya kesi na mtu mwenye ayo. Ruto mwenyewe akuja athibitisha hapa amekufa ama ako hai. Sasa saa hii wewe umeandikwa pale, wewe umeandikwa uko kwa sanduku na bado unaangalia. Uko kwa sanduku na unaangalia, si ati umekufa. Wewe umeangalia. Hii ni kompyuta. Hata kama ni wewe mtu kutumia akili, ni kompyuta. Na kitu kingine nataka kuambia Mheshimiwa Ruto. Wewe vizuri, wewe ndio ulisema utaleta kompyuta. Watu wasomee IT. Sasa hii watu wamesomea IT, wamekosa kazi. Sasa hiyo ndio kazi. Na sasa kazi imekuwa after kazi ni abduction. Na hiyo ndio kazi wamejiajiri naye. Uwezo ukaniambia mtu anafanya hiyo kitu kama hana kazi? Angekuwa na kazi angefanya hiyo kitu? Hata wewe saa hii ungekuwa uko nje ya serikali ama wewe uko sasa, wewe si government, wewe uko tu raia kama sisi. Hiyo kitu obvious pia wewe ungechora ama ungefanya. Sasa mimi nataka kuambia wananchi hivi, mchukue mfano yenye imefanya ilikuwa pale Nakuru, hiyo ndio mfano mtachukua. Mkiona mtu anakuja tu, gari inakuja inasimama mahali huko, wanataka kuchukua, piga nduru. Kabla watoke na wewe, wananchi watakuwa wameshafika. Ndio wewe ulize, hii nani ana kwanza, ndio ana hiyo kitu inaniumanga. Kabla mchome mtu wauliza hao watu nani alikuwa nini, nani aliwatuma. Ndio akishasema tunajua sasa kumbe serikali ndio inafanya hizi vitu. Lakini obvious tulithibitisha kupitia Muturi. Serikali inajua kila kitu. Sasa vile Haji alikataa, Ganja alikataa, Murkomen wakakataa.
Sasa wananchi si wamechukua sasa nini jukumu mwenyewe. Juu sasa hao watu si maskari, lakini nimeona hii kitu ya Nakuru imeuma mpaka president. Imeuma mpaka president. Anasema sasa anachukulia ati wananchi wanajichukulia sheria mkononi. Ni kama wananchi wanajichukulia sheria mkononi, nauliza Ruto, kama wananchi wanajichukulia sheria mkononi, wewe utakubali tu mtu akuchukua kuweka kwa buti aende na wewe, na wewe umenyamaza tu, unaenda tu kama umenyamaza kama kondoo? Alafu ile kitu imefanyika Nakuru ndio unasikia uchungu ati walichoma wale maabductor. Sasa ndio unaanza kusikia uchungu. Na hapo serikali wenye wako kwa nini wakina nani Ganja walikataa. Au watu si polisi inafanya hiyo kazi. Na nikikuja nikipatiana mfano, tu umeona tena tu hiyo kitu yenye wako Kibet wakiachiliwa. Unajua kitu ilinishangaza? GK ndio ilikuwa inawaleta. GK yenyewe ndio inawarudisha. Mtu alipatikana Ngong, lakini GK ndio imemchukua imemleta. Ni walikuwa wanasema si serikali. Unapata hii nini? Land Cruiser ndio imechukua ule mtu mahali alitoka ikamleta. Walijua aje ako huko? Sasa kumaanisha serikali yenyewe obvious inajua. Na ikikataa watu watauawa tu. Watakuwa hata wanachomewa ndani ya gari. So serikali mpunguza abduction. Juu msipopunguza, wenye watakufa sio raia. Wale ndio watakufa. Hao watu sasa, hao ndio watakufa. Juu saa askari wanakataa. Hawajui hao watu. Serikali wanakataa, hawajui hao watu. Na wewe mnakaa tu, ati mtu anaona tu mimi nakuja kwa mtu ananiabduct, alafu wewe umenyamaza. Chukueni mfano ya Nakuru, my friends. Mimi wale wa jamaa walifanya kazi ingine mzuri sana. Yaani walifanya kazi ingine mzuri. Wacha ite ujinga hii yenye naona hapa Nairobi. Wewe unakuja unachukuliwa, hata kama unanyang'anywa simu hapa, mtu anakuangalia tu. Wewe unanyang'anywa tu na anakuangalia. Ama tena saa zingine wewe yaani mtu anatoka kwa anakimbiza. Anataka kunyang'anya lakini mtu anakuangalia. Lakini mfano ilikuwa pale Nakuru. Wale wangekimbilia watu na watu wamewasurround. Mpaka wahakikisha wamechoma. Hiyo ndio kazi tunataka. Ndio tujue hii abduction ya serikali ilitolea wapi. Enzi za Moi walikuwa wakina nani huko. Wakaenda hivyo. Wakina Tom Mboya wakaenda hivyo. Tumekuja ya Kibaki. Tumekuja ya Uhuru, wakina Nkaissery hivyo. Mpaka tukakuja wakina nani? Ni watu wengi wamekuwa. Sasa ina hii imekuwa wazi. Hii sasa ni ile unashikwa tu unawekwa kwa buti unaenda. Ukishaenda hivyo wanapiga simu wanasema wao hawajui. Sasa wakisema hawajui, na sasa raia wenyewe watafanya tu kazi wenyewe. Ile yenye ilifanyika nini? Nakuru kuchoma, mnawapata mnawachoma. Serikali ilishakataa. Hata sasa hii president akisikia uchungu, yeye asikie uchungu. Lakini naye wale watu wenye wamekuwa abducted, pia nao familia zao zinasikia uchungu. Mimi nikimalizia nasema, naambia nashukuru watu wa Nakuru, nawaambia asante kwa kazi mlifanya.